Na hili ndiyo jambo ambalo lapo ugumu sana WCB, yani kumweka msanii Harmonize kipengele kimoja na Diamond Platnumz, alafu mashabiki au wasanii wa WCB kutoonekana hapa. Rayvanny haonekani, Mbosso haonekani, wala Lava Lava, bali aonekana tembo mmoja tu, msanii Harmonize. Na hii kwa mara nyingine tena, kipengele kimoja kati ya Diamond Platnumz na msanii Harmonize wamewekwa rasmi kupitia ukurasa wa Head, ambapo WCB wakaamua kuweza kumention, yani kumtaja msanii Harmonize kuwa msanii ambaye anawania kipengele kikubwa sana kati ya msanii ambaye anawania tunzo ya msanii bora kwa mwaka mzima. Hapa inahusisha Zuchu, Diamond Platnumz na msanii Harmonize, Eddy Kenzo na wasanii wengine wengi ambao wapo katika kipengele hichi. Ni nafasi kubwa kwa msanii Harmonize, pia ugumu ambao WCB wameupata. Wewe una lipi la kusema? Drop comment yako chini. Thank you.